Iko Nini. So one of the biggest stories that was trending in the podcasting world ilikuwa hii story ile ilikuwa ni Shannon Sharpe reportedly sued for over $50 million in kuna GC lawsuit. And vile nilisikia hii story ilibaki imeni remind that just a day before kulikuwa na another story that had come out, na the story ilikuwa ni Shannon Sharpe amepata like a $100 million deal ikikam to story na podcasting. Inakuonyesha vile third world waga ni unfair jo. Sikia ma deals sasa wanatandika huko nje jo. Yeah? Shannon Sharpe jo, ilikuwa ni watu wa gani? Ilikuwa ni kitu kama Front Office Sports walikuwa wameandika Shannon Sharpe's $100 million payday. So this is the news that had broken out like just like maybe a day before, and then a day later ikakuwa ni story na kuna vile amekuwa sued. And this was very suspicious because hata dem mwenyewe ule alimsue hakuwa anataka like any sort of justice, alikuwa anataka tu do. Alikuwa amemsue for $50 million. Kumbuka Shannon Sharpe alilipwa $100 million. So vile nilisikia hivi, like the first reaction was, because one of the worst things that a liberal America ilifanyaga ni ile time ya the Me Too campaign, walienda up wamekam na a certain slogan, and that slogan was "Believe women." And hiyo slogan ilikuwa inamaanisha dem yote akitokea anakuwa anafaa kuwa tu believed, haijalishi kama kuna evidence ama kitu yoyote kama hiyo. And with that it became something very dangerous. Nakumbuka kuna time hata nani alitry kucanceliwa, huyu msee anaitwa ilikuwa nani, Morgan Freeman. Yes, kuna demo wa CNN alisema that Morgan Freeman alitry kumkatia, and kila mtu alishindwa like udem amechizi ama anasema nini, like umechizi ama unasema nini, cause hiyo kitu is like I had nothing to do with Morgan Freeman. And so hii story I think ilikuwa ni the New York Times. The New York Times walibaki wameandika, "She went to interview Morgan Freeman, her story became much bigger." Unacheki? And this was how vile ilikuwa reported by the New York Times. Alafu of course ilikuwa ni kadem ka white kanasema vile msee black alitry kuka sexually assault. Of course kila mtu alibaki amebelieve the girl. So jua kunaendaga hivyo, but I don't think hii yake ilienda up ikihappen hivyo, cause kuna mpaka BET. BET walienda up wameandika, "CNN reporters attempt to take down Morgan Freeman with sexual harassment story backfires on Twitter." So Morgan Freeman ni kabuda kamzee, na kitu moja ile nimekam kurealize juu ya aging, and a lot of people will tell you, is the more una age, the more ngono huendaga tu ikienda chini kwa priorities zako, inaendaga tu ikienda chini. And Morgan Freeman, as much as sijui nini nini, hii haikuwa ina make sense. But sasa let's go back to Shannon Sharpe. So Shannon, vile nilicheki hivi, because Shannon ni msee, siwezi kudanganya, sisi as podcasters and any podcaster worth his salt anakuwaga amerespect ubuda, because unacheki like the sort of work he does, especially like ye waga na some of the craziest intros ikikame to introducing someone, like atakuintroduce mpaka ushindwe huyu msana bonga juu yangu ama bonge juu yangu. So malawyers wake waliamua kurelease statement. So ilikuwa statement by Lanny J Davis cancelled to Shannon Sharpe. Alafu statement inaanza, "I want you to put a dog collar around my neck and nyonga me with it while you are denying me." Hiyo ni Gabriel Zuniga in a text message to Shannon Sharpe, October 7th, 2023. Alafu akasema, "I know you miss this big juicy haga, $25,000 for each matako." Gabriel Zuniga in a text message to Shannon Sharpe. Hiyo ilikuwa the 1st of January 2025 hii mwaka. Then wakaendelea wakaandika, "This lawsuit filed by Gabriela Zuniga and orchestrated by her attorney Tony Buzbee is a blatant and cynical attempt to shake down Mr. Sharpe for millions of dollars. It's filled with lies, distortions and misrepresentations. It will not succeed. In her effort to extract a large financial settlement, Ms. Zuniga presented Mr. Sharpe with a secretly recorded video of a consensual ngono encounter." So hapo wakabonga juu ya hii story za yeye kunini kubonga juu ya kutaka 25,000 for kila rasa moja.
Kalikuwa anadai kitu kama 3.2 million kwa hii matako na 3.2 million kwa hii matako ingine. So zikijigo jigo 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 inakuwa 6 6.2 6.2. Okay, izaje. Sometimes I get lost. But now kuna the text that now zile zinaonyesha kuwa udem the only thing anataka ni do. Ni wacha tuendelee. Ilikuwa ni contrary to the allegations she makes in her lawsuit. A consensual ngono continued until January 2nd, 2025, the day after she asked for hiyo nini, hiyo nilikuwa nasema 6.4 million. Eh? There are other examples of text from Miss Zuniga. For example, only if you put that baby gravy in me, then I can do whatever I want to. Then I can do whatever I want to me. Okay. Text from Gabriela Zuniga to Shannon Sharpe. Alafu akasema, I wanna put my ulimi in your mkundu, then marry you. Yani kwa nini mimi bado mimi sijaiwekewa, msichana hajaiweka ulimi kwa kundu langu? Kwa nini? Kwa nini msichana hajaiweka? Okay. Then akasema, that's my daddy. F, I want you to put that big black baby in me. Hey, damn. You better crave it because you're gonna be stuck with it for life after you put a big black baby in me. So nacheki kitu moja waga juu ya States ni huko huwezi ruka mtoi wako. Kuna udem fulani anaitwa, I think anaitwa Nafula. Hiza jo kama vitu Nafula jo na me confuse. Hiyo chanuaga watu juu ya get mtoi States, na nakwambiaga vile States hawezi ruka ruka vile si ruka. Unajua hapa Kenya inakuaga jo mdema anakaa hivi unamwangalia unamruka ni kama ni kuruka viunzi na maji. Unamruka kama viunzi na maji. Hiyo story haiwezi happen majuu. So udem alikuwa anatafuta like a quick payday, and it looks so clear because ukicheki everything ni put that baby in me, put that baby in me, put that baby in me. So sasa tumekaa mkujua, and yeah, I don't know kama ni huyu, but nimeenda online kutafuta Gabriela Zuniga and nikashindwa inaweza kuwa ni huyu kweli. Sijui kama ni huyu, cause huyu ni anakaa nini? Ah, haiwezi kuwa ni huyu. Huyu ni huyu ameandika tu I'm not associated with Shannon Sharpe, I'm from Canada. Okay, yeah, poleni jo, acha nibaki nime nini nionyesha huyu dem. So ni huyu dem huyu. So nimeenda hivi alafu nikamwacha ni visit Instagram yake. I'm not associated with Shannon Sharpe, I'm from Canada. So si huyu, but so history ya Shannon Sharpe inakuonyesha vile do huwaga ni kitu moja dangerous sana, cause the minute that you make money, it's the minute that everyone starts coming out of the woodworks, and it's a very dangerous thing, especially as a man, cause kile ita happen ni hata an encounter that happened like many years ago, mtu atakaa aseme haikuwa this ama haikuwa that. And for Shannon Sharpe sasa ni kitu ile happen majuzi, you can clearly see huyo dem alikuwa anataka mtoi, anataka mtoi, anataka mtoi, but Shannon iko zile za I'm not putting any big black baby in you. Raya iko inachapa coitus interruptus ingine haijuani, nika withdrawal chap chap. And achekio inaitwa mpaka inaitwa baby gravy, yeah? Put that baby gravy, yeah. So hii raya ilibaki imekataa kabisa. So nitaendelea kufuatilia hiyo story and so far from how things look, anafikiri Shannon Sharpe ni mweupe kama pamba ikikam to his story, and it's really sad that udem anatry to have a quick payday and the consequences for the black man, because where is the black man's paradise? Siwezi imba. Inakuwaga very big, like dem akitokea hivyo, especially ikiwa ni dem si wa hii ngozi yetu, akitokea na allegations kaa hizo, wakaendeza kudestroy msee na life yake yote. So utacheki vile hii story itaenda. Kuna dem mwingine alikuwa amecome up against ule boy mwingine anaitwa Skip. Hiyo story sijakuwa nikifuatilia, but hii ya Shannon nitafuatilia kabisa. Alafu nikimalizia, kuna hii story moja disturbing ile nilicheki. Story ilikuwa ni story na uboy anaitwa Kanye West. Okay, nimemwita boy ama umse anaitwa Kanye West. And Kanye alibaki amepost, aliandika, "This song is called Cousin, about my cousin that's locked in jail for kudedisha dame pregnant a few years after I told him we wouldn't look at dirty magazines together anymore. Perhaps in my self-centered mess, I felt it was my fault that I showed him those dirty magazines when he was 6. Then we acted out what we saw. My dad had Playboy magazines, but the magazines I found in the top of my mom's closet were different. My name is Ye, and I whatever my cousins whatever till I was 14. So umse basically Kanye alisema that kuna vile aliend up yeye na kuzo yake walikuwa na fanya stori za ngono, alafu ni maboi wote wawili. So kuna vile yeye akiwa mtoi alikuwa na nyonya kuzo yake. And ukicheki story kama hii, the first thing that wants to happen, especially for mse kama mimi ulapendi Kanye, I don't listen to his music. I think ngoma zake zile napenda ni Sometime Love Knocks You Down, na ile ngoma yake I think ilikuwa inaendaje, ilikuwa ni Lockdown na R. Kelly. Like sim say he's not like, I'm not one of his biggest fans. So the first time nilisikia hii, I wanted to react hivo with the mind state of someone who's not a fan and maybe mock his fans na ujinga kama hizo. But then nikakam nikafikiria juu yake, niko nani watoi wawili, and as watoi wawili, just because he's reporting it as an adult, anabonga juu ya vitu alikuwa anadu kama watoi. And this is very sad because it shows you how we need to protect our kids, especially in this era and in this time of online. Unajua hii time kuna so many access to predators that this is the time unafaa kuwa rada kabisa na everything that your kid is doing. So hii story ya Kanye ilikuwa a very sad story, and hiyo ngoma inaitwa Cousin. I think I'm going to listen to it, and yeah, I'm going to listen to it because I think this is one of the things that I've always loved about rap music. I think nishaibongaga the vulnerability where you are able to talk about things that it would be really hard to talk about in other genres. That's why, like, even for a reggae music, ngoma kama Daddy Don't Touch Me There ili end up ikikuwa what it became because it showed us that also reggae music can go there, unajua. But this is hii story ya family secrets and like some of the worst experiences inakuwaga something that makes really good hip hop music. Ni sad in the broader aspect of things, but it's one of those things that gives music that, unajua, like people want to see artists vulnerable and yeah, so this is one of the songs that I'm going to listen to. But as a lesson to the rest of us, let's keep our kids safe. Iko Nini.
Iko Nini, Linebet imerudi na this time imerudi na ubaya kabisa. Ni kwa nini? Kuna vile apart from kupata 100% bonus on your first deposit ukitumia the promo code MWAF, kuna very many gifts zile tuna give out. Kuna vitu kama power banks, kuna hoodies, kuna t-shirts, kuna flasks, na all una need kufanya tu ni kuingia kwa linebet.com alafu kutumia promo code MWAF. Usisahau hiyo link iko hapa kwa description. Cheki, link iko hapa kwa description. Apart from that, all your winnings zinakuja zikiwa tax free. So unangoja nini? Ingia kwa linebet.com. Wacha turudi kwa show. Iko Nini.